Vipi mtazamaji wangu wa channel? Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu ya PinkLion? Karibu sana katika channel na ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide. Unachotakiwa ni kusubscribe channel ya PinkLion. Upo na mimi presenter Miss Kidzena, nipo hapa bwana kwa ajili ya kumwakilisha yule mwenye mambo yake mwenyewe ambaye ni Pink. Lakini pia tukumbuke ya kwamba mimi kama mimi niko hapa kwa ajili ya kukuletea zile update zote. Na update ya leo nataka nikuletee kuhusiana na mwanadada Zari the Boss Lady, ambaye mwanadada huyu kwa sasa hivi yuko hapa Tanzania tunamuona, lakini pia kuna mambo mengi ambayo yanaendelea katika Insta za watu, lakini mambo mengi yamekuwa akimpondea mwanadada Zari. Kwa nini mwanadada Zari amepata ubalozi, kwa nini hivi? Lakini siku zote alipangalo Mungu binadamu yeyote hawezi kulipangua. Lakini mwisho wa siku tunaona mwanadada huyu anaonekana ana haki ya kupewa nafasi hiyo, kwa sababu yeye kama yeye ni mwanamke ambaye anajielewa, lakini pia ni mwanamke ambaye anafanya vitu vingi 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 sana vya kushtusha watu, lakini mwisho wa siku watu huongea na mwisho wa siku hunyamaza. Lakini kuna mambo ambayo hukutegemea kama yangetokea kwa mwanadada huyo ambayo yangeweza kuumiza watu vichwa, kama jambo hili ambalo limeweza kutokea kwa mwanadada Zari, ambaye watu wengi walisema baada ya kuachana na msanii wetu Diamond ya kwamba mwanadada Zari kwa sababu alikuwa anampenda sana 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 Diamond, kwa hiyo hawezi wala hatoweza kuwa na mahusiano na mwanaume mwingine yeyote yule. Na tulikuwa tunaona mwanadada Zari kweli alikaa kidogo, hakuwa na mahusiano na mtu yoyote, lakini mwisho wa siku bwana tulikuja kuona aliweza kupata mahusiano na mpenzi wake ambaye watu pia waliweza kumpondea. Yani binadamu hawana wema. Kipindi alipokuwa hana walisema Zari hawezi kupata boyfriend ama mume wa kumuoa, lakini pia mwisho wa siku alipopata watu wakaanza kumuita majina mengi mengi sana. Yule mwana baba wa watu wengi walimuita Baby Kiwi, wengine hivi wengine hivi, lakini mwisho wa siku bwana kitu hicho kiliweza kuwashangaza ama kuwaumiza watu vichwa sana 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 sana, kwa sababu walisema hawezi kumove on kwa Diamond. Lakini pia mwisho wa siku mwanadada Zari alimove on, lakini mwisho wa siku alikuwa na mahusiano yake mengine na mpenzi wake ambaye ni Baby Kiwi, yule mwanaume kutoka kule South. Lakini pia mambo ni mengi, muda ni mchache, watu waliweza kushangaza sana na kitu hicho, lakini pia watu waliweza kujiumiza vichwa sana. Lakini siku zote usipende kumdhania mtu vile unavyodhani wewe, kwa sababu kila binadamu ana akili yake na kila binadamu ana mawazo yake. Hivyo mwanadada Zari anaonekana ni mwanadada ambaye ana akili nyingi sana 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 sana, na ni mtu ambaye anafanya mambo yake perfect sana sana sana. Kwa hiyo watu vile wanapomdiscuss mara hivi, wao kwao ni kama vile wanampulizia mbuzi gitaa, bali hawajengi ila wanabomoa. Na kitu hicho bwana mwanadada Zari kwake ameona yani ni kwamba anapuuza watu wengi sana, hasa Tanzania, maana siku zote Watanzania wanapenda kujibwatukia bwatukia sana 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 sana. Wanapokosaga vitu vya kuongea wao huenda tu katika Insta zao na kuandika vitu ambavyo wao wameamka navyo ama wamefanya navyo, wamevifikiria kwa wamehisi ni perfect. Kwa hiyo wameamua tu kwenda kujiropokesha na kuandika andika vitu ambavyo havina maana. Hivyo mwanadada Zari ameshawajua na mwisho wa siku ameamua kuwapuuza, kwa sababu anafanya vitu vya kuwashtukiza na kuwaumiza vichwa sana sana sana, kwa sababu wanavyodhani wao ndivyo, kumbe sivyo. Una maoni gani kutokana na mwanadada Zari kupata boyfriend, lakini pia kuonekana yupo katika mahusiano yake, japokuwa watu wengine wanasema kwa sasa hivi wameachana mara hivi, lakini vile mbona mwanzo walisema hatopata, na mwisho wa siku tulimuona mwanadada Zari yupo alikuwa na mahusiano yake. Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu ya PinkLion? Karibu sana katika channel na ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide. Unachotakiwa ni kusubscribe channel ya PinkLion. Upo na mimi presenter Miss Kidzena, nipo hapa bwana kwa ajili ya kumwakilisha yule mwenye mambo yake mwenyewe ambaye ni Pink. Lakini pia tukumbuke ya kwamba Mimi kama mimi niko hapa kwa ajili ya kukuletea zile update zote, na update ya leo nataka nikuletee kuhusiana na mwanadada Zari the Boss Lady, ambaye mwanadada huyu kwa sasa hivi yuko hapa Tanzania tunamuona, lakini pia kuna mambo mengi ambayo yanaendelea katika Insta za watu, lakini mambo mengi yamekuwa akimpondea mwanadada Zari. Kwa nini mwanadada Zari amepata ubalozi, kwa nini hivi? Lakini siku zote alipangalo Mungu binadamu yeyote hawezi kulipangua. Lakini mwisho wa siku tunaona mwanadada huyu anaonekana ana haki ya kupewa nafasi hiyo, kwa sababu yeye kama yeye ni mwanamke ambaye anajielewa, lakini pia ni mwanamke ambaye anafanya vitu vingi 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 sana vya kushtusha watu, lakini mwisho wa siku watu huongea na mwisho wa siku hunyamaza. Lakini kuna mambo ambayo hukutegemea kama yangetokea kwa mwanadada huyo ambayo yangeweza kuumiza watu vichwa, kama jambo hili ambalo limeweza kutokea kwa mwanadada Zari, ambaye watu wengi walisema baada ya kuachana na msanii wetu Diamond ya kwamba mwanadada Zari kwa sababu alikuwa anampenda sana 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 Diamond, kwa hiyo hawezi wala hatoweza kuwa na mahusiano na mwanaume mwingine yeyote yule. Na tulikuwa tunaona mwanadada Zari kweli alikaa kidogo, hakuwa na mahusiano na mtu yoyote, lakini mwisho wa siku bwana tulikuja kuona aliweza kupata mahusiano na mpenzi wake ambaye watu pia waliweza kumpondea. Yani binadamu hawana wema. Kipindi alipokuwa hana walisema Zari hawezi kupata boyfriend ama mume wa kumuoa, lakini pia mwisho wa siku alipopata watu wakaanza kumuita majina mengi mengi sana. Yule mwana baba wa watu wengi walimuita Baby Kiwi, wengine hivi wengine hivi, lakini mwisho wa siku bwana, kitu hicho kiliweza kuwashangaza ama kuwaumiza watu vichwa sana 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 sana, kwa sababu walisema hawezi kumove on kwa Diamond. Lakini pia mwisho wa siku mwanadada Zari alimove on, lakini mwisho wa siku alikuwa na mahusiano yake mengine na mpenzi wake ambaye ni Baby Kiwi, yule mwanaume kutoka kule South. Lakini pia mambo ni mengi, muda ni mchache, watu waliweza kushangaza sana na kitu hicho, lakini pia watu waliweza kujiumiza vichwa sana. Lakini siku zote usipende kumdhania mtu vile unavyodhani wewe, kwa sababu kila binadamu ana akili yake na kila binadamu ana mawazo yake. Hivyo mwanadada Zari anaonekana ni mwanadada ambaye ana akili nyingi sana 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 sana, na ni mtu ambaye anafanya mambo yake perfect sana sana sana. Kwa hiyo watu vile wanapomdiscuss mara hivi, wao kwao ni kama vile wanampulizia mbuzi gitaa, bali hawajengi ila wanabomoa. Na kitu hicho bwana mwanadada Zari kwake ameona yani ni kwamba anapuuza watu wengi sana, hasa Tanzania, maana siku zote Watanzania wanapenda kujibwatukia bwatukia sana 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 sana. Wanapokosaga vitu vya kuongea wao huenda tu katika Insta zao na kuandika vitu ambavyo wao wameamka navyo ama wamefanya navyo, wamevifikiria kwa wamehisi ni perfect. Kwa hiyo wameamua tu kwenda kujiropokesha na kuandika andika vitu ambavyo havina maana. Hivyo mwanadada Zari ameshawajua na mwisho wa siku ameamua kuwapuuza, kwa sababu anafanya vitu vya kuwashtukiza na kuwaumiza vichwa sana sana sana, kwa sababu wanavyodhani wao ndivyo, kumbe sivyo. Una maoni gani kutokana na mwanadada Zari kupata boyfriend, lakini pia kuonekana yupo katika mahusiano yake, japokuwa watu wengine wanasema kwa sasa hivi wameachana mara hivi, lakini vile mbona mwanzo walisema hatopata, na mwisho wa siku tulimuona mwanadada Zari yupo alikuwa na mahusiano yake. Dondosha comment yako.